Baada ya uongozi wa Konde Music Worldwide kuweka wazi kwamba wamemaliza mkataba na rapper Country Wizzy Country Boy, na watakuwa wanasubiria kwa hamu nini ambacho CEO wa record label hiyo HARMONIZE ataandika au kuandika chochote kile kinachohusiana na kuondoka kwa rafiki yake wa karibu Country Wizzy, lakini pia akiwa kama msanii wake kutoka lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa HARMONIZE ameamua kutumia Insta story yake kumuaga Country Boy na kumshukuru kwa kuitumikia lebo hiyo kwa takribani miaka miwili. Na kupitia akaunti yake ya Instagram, kupitia Insta story, HARMONIZE ameandika ujumbe huu hapa: "Thank you for representing Big Gang 2 years, love you brother and I wish you all the best. Go make me proud, always got you back. Go and shine Rasta." Akaweka emoji ya kopa na akamalizia kumtagi Country Wizzy _TZ. So huo ndio ujumbe wa HARMONIZE ambao ameandika kupitia Insta story yake akimuaga Country Boy baada ya kuhitimisha mkataba wake na record label ya Konde Music Worldwide, mkataba ambao umedumu kwa miaka miwili. So ndo hivyo bana, kama ulikuwa unasubiria kuona nini ambacho HARMONIZE ataenda kukisema au kukiandika kuondoka kwa rapa huyu Country Wizzy, basi HARMONIZE amemuaga in peaceful way kabisa, na hivi ndivyo ambavyo biashara huwa zinafanyika. Mambo yakifika tamati, basi mnapaswa kuyamaliza kama ambavyo inatakiwa kumaliza. So maliza vitu kwa vita na nini na nini. It's good idea na mwanzo mzuri pia kwa Country Wizzy, safari mpya ya maisha yake ya kimuziki tena, anarudi katika kujiongoza yeye mwenyewe au chini ya lebo nyingine. We don't know, pengine Country Wizzy mwenyewe atatuweka wazi. By the way, mpaka sasa Country Boy hajaandika chochote kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini pia hata kwenye media yoyote kuzungumzia kuhusiana na yeye kuondoka katika record label hiyo ya Konde Music Worldwide. So pengine Country Wizzy atakuwa na mengine mengi tu ya kuandika, ya kusema kutokana na kuondoka kwake katika lebo hiyo ambayo inamilikiwa na HARMONIZE.